Ukiona umekaa kingonongono, kila mwanaume anakufuata wewe tu.
Once you see you sitting like, every man just comes to you, you just look like, it's not like they want to marry you.
Sio anataka kukuoa. Wanakutaka tu walale na wewe.
They just want to sleep with you.
Kila mwanaume anataka kulala na wewe.
Every man just wants to sleep with you.
My friend, usije ukafikiria wewe ni mzuri.
Rafiki yangu, don't think like you're beautiful. Hapana, you're not beautiful.
Sio mzuri. Ni majini mahaba yanataka kuharibu.
The spiritual husbands and wives, they want to destroy.
Waulize wanaume wote, hata kama uko na mwanaume hapo.
Ask all men, even if you have a man there, any woman that honors themselves, they are not approached anyhow.
Mwanamke yoyote ambaye anajiheshimu hatongozwi ovyo. Na akitongozwa anatongozwa kwa heshima.
And once they approached then it is done in honor and respect.
Sasa ukishakuwa majini mahaba yanakugeuza, unakuwa kama kakahaba fulani katika sura ya ustaarabu.
So once you change by spiritual husbands, you're like a certain prostitute in the face that is good.
Kwa kila mtu tu anajisikia kulala na wewe.
So everybody just feels like sleeping with you.
Kila mtu anajisikia kulala na wewe.
Everybody just feels like sleeping with you.
Nenda huku unataka kubakwa, umevutwa hivi, umeletwa huku nyumbani.
You go here, you're going to be raped.
Ipo wewe unatongozwa na wanaume 20, 30, usifikirie mzuri.
20, 30 men approaching you. Don't feel like you're beautiful.
Kuna wazuri kushinda wewe.
There are more beautiful people than you.
Wanaume wanaogopa kuwafuata.
Men that are scared to go to them, why are they scared?
Kwa nini wanaogopa kuwafuata? Kuna mamlaka ya kimungu imewazunguka.
There is authority that is divine that is surrounding them.
Hallelujah.
Amen.
La barababakos.